Mchungaji kiongozi wa kanisa la KKKT usharika wa Kijichi anakukaribisha katika ibada ya kuombea uzao wa matumbo yetu. Ibada hii itafanyika tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2020 katika usharika wa KKKT Kijichi. Kwaya zote za usharika zitakuwepo katika ibada zote mbili. Ibada ya kwanza ambayo itaanza saa 1 kamili mpaka saa 3 na ibada ya pili itaanza saa 4 kamili. Wote mnakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Edson Mgeni, ni mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kusini, usharika wa Kijichi. Ninaomba kukualika katika ibada ya Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2020 katika usharika wetu wa Kijichi, ibada kubwa kabisa, ibada ambayo itaanza saa 1 kamili na ibada ya pili itaanza saa 4 kamili. Ibada hizi zote mbili zitakuwa ni ibada maalumu, ibada ya maombi, maombi ya kuombea uzao wetu, maombi ya kuombea uzao wetu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 aya ile ya 25 inasema, Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Naomba nikualike katika ibada hiyo, ibada ambayo itakuwa kubwa kabisa, yenye nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu, ambayo tutasimama watumishi katika usharika huu kuombea uzao wetu. Na mnakumbuka na ninyi ni mashahidi, uzao wetu umekuwa ukitesa sana, umekuwa ukitesa familia nyingi, umekuwa ukitesa ndoa nyingi, na ndoa nyingi zimefika mahali zimegombana na zimeyumba, na nyingine kusambaratika kabisa kwa sababu ya uzao wetu. Uzao wetu umekuwa ukitesa sana, umekuwa ukitesa uzao mara nyingi, na maeneo mengi na familia nyingi zimeendelea kuteseka. Basi siku hiyo itakuwa ni siku ya maombi maalumu ya kuombea ukombozi, kuombea viuno vyetu, kuombea matumbo yetu yaliyobeba hawa watoto ambao ndio uzao wetu. Na ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 33 ile aya ya 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Na hayo mambo makubwa ni hayo ambayo hakika tutaomba kwa ajili ya ukombozi wa uzao wetu. Basi Mungu akubariki sana, akutunze na akutie nguvu, na mwaliko huu hakika uweze kukufikia. Nikualike wewe ulioko nje za nje, utafatana pamoja nasi katika ibada hiyo, na utafatana pamoja nasi tutakapokuwa tukianza ibada ile ya saa 1. Nikualike sana, lakini pia tutajiunganisha na sadaka ya ukombozi katika ibada hiyo. Lakini pia nikualike wewe ulioko hapa Dar es Salaam, unaweza ukafika ukaungana nasi katika ibada hiyo. Nikualike wewe wa dini nyingine, nikualike wewe wa madhehebu mengine, nikualike wewe Mluteli, na tuweze kuungana pamoja siku hiyo, tuweze kumwabudu Mungu, tuweze kumtukuza Mungu, na tuweze kuingia kwa nguvu zetu zote kumwambia Mungu, sasa inatosha, tumeteseka, inatosha, uzao wetu umetutesa, inatosha. Sasa Mungu ingilia kati ili ukombozi wake ukapate kuonekana katikati ya uzao wetu. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, tuweze kuungana pamoja katika ibada hiyo, ibada kubwa katika kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Amen.